Ukitenda mema, unajitendea mwenyewe. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Msichoke kujifunza. Mtu ambaye anasema nimejifunza vya kutosha na sitaki tena kujifunza zaidi, azingatiwe kuwa hajui chochote. Leo tukumbushane kuhusu faida za kutenda mema. Hapa duniani hatujifunzi kitu. Kile tunachokiita kujifunza ni mchakato wa kukumbuka tu. Na mtu anayesikiliza elimu hutembea mpaka mwisho wa maisha yake, alisema Pilato. Tusichoshane na hizi akili ngumu za huyu Mgirikese. Daima lengo kuu la kuishi ni kutenda haki pamoja na wema. Kila binadamu angekuwa anatenda haki na wema, dunia ingekuwa na maisha kuvutia sana. Kusingekuwa na wezi, kusingekuwa na matapeli, waongo wangeondoka. Mabaharia wanaocheza na mioyo ya dada zetu wangekwisha kabisa. Epuka kufanya ubaya kwa gharama zote. Wema huanzia kwenye mdomo wako na kuishia kwenye vitendo vyako. Kuwa mwangalifu na mdomo wako kwa sababu uhai na kifo viko kwenye maneno yako mwenyewe. Watu wema hawahitaji sheria ya kuwaambia kutenda kwa uangalifu. Watu wabaya ndio waliosababisha kuwe na sheria, mahakama na magereza. Matendo mema hutupa nguvu na kuhamasisha wengine mema. Ukitenda wema, unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya utalipwa mabaya hapa hapa duniani. Hebu sikiliza story hii kabla hatujaenda mbali. Kuna kijiji kimoja kulikuwa na mama mmoja kichaa. Yule mama akawa anapita mitaani na kupiga kelele huku akisema maneno haya. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe na ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe. Basi kila siku alikuwa anazunguka na kusema maneno hayo hayo. Akisikia njaa anaenda nyumba yoyote anaomba chakula. Anakula, anaendelea na safari zake kama kawaida. Kutokana na hilo, akawa amezoeana na watoto wote wa kile kijiji. Siku moja mama moja akasema, huyu kichaa anasumbua sana na anaharibu watoto wetu, tumuue. Siku iliyofuata, yule kichaa na kelele zake kama kawaida. Akafika kwenye ile nyumba ya yule mama akaomba chakula. Yule mama akachukua mikate akaweka sumu akampa. Yule kichaa akaondoka zake na mikate yake mkononi. Njiani akakutana na watoto wanatoka shuleni. Wakaanza kumchezea kama kawaida yao. Yeye akawapa ile mikate wakala. Baada ya kuwapa mikate, yeye akaendelea na safari zake. Watoto walipofika nyumbani, wakaanza kuumwa matumbo. Mama yao akawauliza, mmekula nini shuleni? Wakamwambia hatujala chochote, ila tulikutana na ukitenda mema umejitendea mwenyewe. Akatupa mikate tukala. Yule mama akaweka mikono kichwani akaanguka na kupoteza fahamu. Baada ya kuzinduka akakuta watoto wake wote wamepoteza maisha. Ukitenda wema, unajitendea mwenyewe. Ukichezea dada za wenzako na wako atachezewa tu. Ukichezea mtoto wa mtu na wako atachezewa tu. Hata nyumba yako izungukwe na ukuta wa chuma na matangazo ya mbwa mkali. Dhambi ya kuchezea watoto wa watu itamfuata huko huko mtoto wako. Kulikuwa na dola imara zenye mizizi mirefu sana kama dola ya Warumi, Timbuktu, Ottoman na kadhalika. Lakini zote zilianguka. Sembuse ukuta wako na nyaya za umeme ulizozizungusha. Kama hata meli ya Titanic ilizama, na maisha yako yatazama tu, kulipa mateso ulioyatoa kwa watoto wengine. Hakuna uovu unaweza kutokea kwa mtu mzuri, ama katika maisha au baada ya kifo. Matendo mema hutupa nguvu ya kuhamasisha wengine mema. Ujasiri ni kujua nini usiogope. Basi na usiogope kutenda mema kwa sababu kuwa na wema kwa kila mtu unayekutana naye ni kupigana vita ngumu. Ukitaka uishi vizuri hapa duniani, usifanye mambo ambayo wengine wanaweza kufanya na watafanya ikiwa kuna mambo ambayo wengine hawawezi kufanya na unayaweza. Binadamu ni kama uchafu. Wanaweza kukusaidia kukua kama mtu, au wanaweza kuondokana na kukua kwako na kukufanya ufanye na kufa. Unaweza kuwasaidia na yakakukuta ya kukukuta.
Umekuwa na shauku ya kuwatetea wafanyakazi wa ngazi za chini katika vikao vya management, na matunda yake wameyaona. Kinyume chake, sasa umewekwa pembeni ya uongozi kwa sababu yao. Hao hao uliwasaidia ndio wanakucheka mtaani. Wewe endelea kuwatendea mema. Binadamu wengi hawana shukrani. Utawapenda lakini watakukera. Utakuwa mkweli kwao, lakini hautokuwa mkweli kwako. Utasimama kuwapigania wao, watasimama kukuangamiza. Usichoke kuwatendea wema. Kama ukiwahukumu watu, hutokuwa na muda wa kuwapenda. Kasome Luka 6 mstari wa 35. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema, na kukopesha msitumaini kupata malipo. Na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Tumia maisha yako kwa vitendo. Usisubiri ifanye. Hakikisha imefanyika. Tengeneza maisha yako ya baadaye. Tengeneza tumaini lako mwenyewe kwa kutenda wema. Ushindi wa kwanza na mkubwa ni kujishinda. Ili kujishinda wewe mwenyewe ni kuacha mambo yote yenye aibu na mabaya zaidi kwa wengine. Acha wizi. Acha kutembea na wake za watu. Tenda wema kwa mara nyingi kadri uwezavyo. Hakuna madhara ya kurudia jambo jema. Ushindi wa kwanza na mkubwa ni kujishinda. Ili kushinda na wewe mwenyewe ni kuacha mambo yote yenye aibu na mabaya zaidi. Tumejawa na watu ambao wakitenda jambo kwa ajili ya wengine, wanataka kila mtu awaone na kila mtu ajue. Mtu akikusaidia akasikia umefanikiwa kila mahali atakapopita, atasema yule jamaa nimemsaidia sana siku hizi hata hanisalimii. Kama ulivyomsomesha ndugu yako isiwe fimbo ya kumnyima uhuru wa maisha. Kosa kidogo tu utasikia, bila mimi usingefika hapo. Tenda wema kausha. Usijaribu kuonekana. Mungu anaweza kukuficha kwa kusudi. Angalieni. Msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya hivyo, hampati thawabu ya Baba yenu aliye mbinguni. Kasome Mathayo 6 mstari wa kwanza. Tenda wema nenda zako. Usimsaidie mtu chochote kama unajua utakuja kukikumbuka. Kutoa ni kusahau. Unapompa mtu kitu, hakikisha haukumbuki kile kitu, huo ndio utoaji wenye baraka. Ngoja nikwambie kitu. Kadri unavyowatendea wema watu wengi, ndio unarahisisha maisha ya watoto na wajukuu wako yawe mazuri hapa duniani. Hautendi wema kwa ajili yako mwenyewe. Hakuna kitendo cha wema kinachoacha kuhesabiwa. Tendo moja la wema linatupa mizizi kwa njia zote, na mizizi hupanda na kufanya mti mpya. Kazi kubwa ambayo wema huwafanyia wengine ni kuwafanya kuwa wema wenyewe. Lazima tutoe wazo la kijinga la kukunja mikono yetu na kungojea Mungu atufanyie kila kitu. Ikiwa Mungu alikuwa amekusudia hiyo, basi asingekuwa anatupa akili. Chochote unachotaka maishani, lazima ujipange akili yako kukifanya mwenyewe. Panga kutenda wema. Acha unafiki, acha majungu, acha fitina. Wewe wakati huu, unaweza kuharibiwa peke yako kutoka ndani na sio nje. Umefikia hatua ambayo ushindi unastahili kushinda kutoka ndani na unaweza kupotea kutoka tu. Haijalishi kiasi gani unajitolea kwa wengine, unawajali wengine, unawapenda wengine, unakuwa mkweli kwa wengine, lakini watakuvunja moyo. Hata wakikuvunja moyo usiache. Ukipata furaha bado watu watakuonea wivu. Endelea kufurahi. Utajitolea sana tu kwa walimwengu, lakini haitawahi kutosha. Mazuri utakayoyafanya leo yanaweza kusahaulika kesho, ila endelea kuyafanya kwa sababu mwisho ni kati yako wewe na Mungu wako, haijawahi kuwa wewe na wao. Njia bora zaidi ya kufanya hivyo ni kufanya hivyo. Hekima ni fikra inayotoka moyoni. Busara ni hekima inayozungumza. Naamini kwamba iwapo ni kweli kukubali kuwa bahati nzuri kutuamulia nusu ya vitendo vyetu, lazima pia ituache wenyewe tuamue kuhusu nusu nyingine kwa kutenda wema. Kumtendea mtu wema ni kuisafisha nafsi yako kwa sabuni ya manukato.
Ni wewe mwenyewe utakayeburudika na manukato. Ni kweli, wema unalipa hata usipolipwa na yule uliyemtendea wema, huwa una tabia kurudi hata kwa kupitia mtu mwingine. Ukitenda wema kwa sababu inalipa, umefanya biashara tu. Ndio maana wahenga walisema, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Acha hizo zako sifa jumba. Atendaye mema huwa anasahau kabisa. Sasa wewe umefika mahali hadi unajihesabia haki. Laiki unamdai Mungu, kwa hiyo huwa anakulipa. Kumbuka Ayubu katikati ya mateso yake alijiuliza hivi: mtu ni nini hata umwangalie? Na je, ni nani alitangulia kukupa hata umlipe? Je, umewahi kupata shida ambayo ulihitaji kupata msaada kutoka kwa mtu mwingine? Je, ulipata msaada? Kama ulipata, ulijisikiaje? Kama ulikosa, ulijisikiaje? Kusaidiana katika shida ni kitendo cha kufanyiana wema. Kutenda wema ni jambo pana, wala haliishii katika kusaidiana tu, bali linajumuisha mambo mengi ambayo binadamu humtendea mwenzake kuonyesha hisani na huruma. Kama nje ya uwezo wa kisheria ni uovu, hivyo basi, ndani ya uwezo wa kisheria ni wema. Kila mtu amepewa vipaji na Mwenyezi Mungu. Tumia vipaji vyako kutenda mema. Usitumie vipaji vyako kutenda maovu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar.